Bana, Yanga 2 JKT Tanzania hawajapata kitu. Ulikuwa ni mchezo wa nusu finali wa CRDB Federation Cup. Kevo, kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Tuko vizuri?
Fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama ugumu ulikuwa ni wa kutosha.
Mechi ilikuwa ngumu, lakini wewe umeona wakina Jemedari wamewapa wachezaji kabisa vitu vya kwenda kuchimbia pale. Yaani ulozi uliofanyika leo mara ya mwisho nimeuona South Africa, Simba wakichoma moto uwanjani. Mpaka leo ndo nimekuja kuona ulozi mwingine. Watu wameenda kuchimbia kitu kwenye penalty box. Serious bro. I say mpira wa Tanzania sijui unaenda wapi. Tumeambiwa pichi ya Mkwakwani imetengenezwa, lakini kiukweli leo Yanga tumeshinda katikati ya mashamba ya mpunga. Uwanja haueleweki. Na huu uwanja kafu wakiuona, nadhani hasira zitawapanda hata ule mchezo wa majamaa zetu wa marejeano watakataa usichezeke New Amaan Complex. Wanaweza wakasema watu wakacheze Burkina Faso. Sasa just assume ni uwanja wiki moja nyuma tumeambiwa pichi imetengenezwa. Leo imenyesha tu mvua kidogo, hakuna mafuriko. Wachezaji walikuwa ni kama wanaelea uwanjani. Mipira, yani Yanga tungeshinda magoli mengi kweli kweli kama sio ule utelezi ambao ulikuwa uwanjani. Kikubwa tumeshinda katikati ya uchawi, na nakuja kugundua hii Yanga ina maadui wengi. Watu wameona sasa vita vya mdomo vya uwanjani hawawezi, wameanza kuja na irizi uwanjani. Hii timu ambayo imeweka irizi uwanjani, kama ndo Yanga tungeiwekea irizi uwanjani, yule sio wao ambaye anashika nafasi ya usemaji, kwa sababu Masau Bwire yuko tu pale kama kivuli. Angeongea Instagram angechapishwa machapisho 90,000, lakini ulozi ndio unafanya timu yake. Kikubwa tumeshinda, tumeenda finali kama tulivyowaambia. Only option ya kukutana na mai wetu ni finali. Tunajua anaweza akatukimbia, lakini tunamwambiaje? Singida ni mpinzani mdogo kwake. Ashinde dhidi ya Singida. Si wanasema sisi tunamuogopa kumkaba Mpanzu. Tunawakaribisha wao, tunamkaribisha Mpanzu finali. Wajasema ni wapi, lakini nasikia ni Mwanza. Kwa hiyo kama unadhani tunamuogopa Mpanzu, tunakaribisha timu zozote zile ambazo tunadhani Yanga inafungika zije Mwanza kwenye finali. Tumeshinda na tunaenda Dar es Salaam tukiwa tumefurahi kweli kweli. Jana tumeshinda na leo tumeshinda.
Kwa hiyo bila shaka
Jana tumeshinda kwa sababu ndugu zetu jana wamecheza away, kwa sababu wakija pale New Amaan Complex asili ya Zanzibar, mashabiki wengi ni wa Yanga. Sasa sijui kama Yanga tutakubali kuwaona Simba wanachukua kombe. Kwa hiyo tegemea New Amaan Complex kwenda kuwatazama mashabiki wengi wa Yanga wakiwa wamevalia jezi za njano ambazo zinakaribiana na rangi ya RC Berkane. Tunarudi zetu Dar es Salaam kama ninavyowaambia, tukiwa tumeshakwenda finali. Umemwona Stephane Aziz Ki? Umemwona Pacome Zouzoua? Umemwona Mudathiri Yahaya? Aucho amecheza dakika za jioni kabisa. Sasa kama unaiona timu yako inaweza kumenyana na Yanga finali, ilete timu yako. Ligi kuu ya NBC bado mechi mbili, hapa tumeshamaliza bado mechi moja. Max Nzengeli, what a player. Yaani katika mtu ambaye leo ningeshangaa asingekuwa man of the match ni Max Nzengeli. Kacheza kwenye matope lakini amecheza yani kama anavyotaka. Mpira alikuwa akitaka uwe nyuma ya kichwa chake anauweka na anaukuta, mbele ya miguu yake anauweka na anaukuta. Kwa hiyo mwisho wa siku amedeserve kuwa man of the match, na tunarudi da tukiwa huko kwenye Costa zile.
Tuko sawa sawa.
Nani ana hapa Costa hapa ya kurudi da?